Asante sana, asante sana. Kwa hiyo nawaomba tukae waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameleta jina la Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge wa Ruangwa, ili uteuzi wake uthibitishwe na bunge tukufu kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunaendelea na utaratibu ule ambao nilikuwa nimeuainisha hapo mwanzo, ambapo nitamuomba sasa katibu asome maelezo ya hatua inayofuata. Katibu wa Bunge, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo yako ya awali, Mheshimiwa Spika, naomba sasa usitishe bunge kwa muda ili Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali aweze kuwasilisha azimio la serikali.
Asante sana katibu wetu. Sasa nasitisha shughuli za bunge kwa muda mfupi. Msiende mbali sana, lakini mnaweza mkapata chai kidogo katika maeneo yetu ya bunge haya, ili mwanasheria mkuu wa serikali aweze kufanya kazi ya kuandaa wasifu na azimio ambalo tunakuja kulifanyia kazi muda si mrefu. Naomba sasa nisitishe shughuli za bunge hadi muda mfupi ujao. Naomba tusimame.
Mwendo wa saa 4 kamili jina la Waziri Mkuu mteule lilitajwa na Spika wa Bunge Job Ndugai, na si mwingine basi anarejea katika nafasi ile ile aliyoipata mwaka 2015 hadi mwaka 2020 akihudumu kwa miaka mitano. Ni mbunge wa Ruangwa kule Lindi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Kupitwa, kwani sasa uhondo wote umekusanyika pamoja.
Sasa bunge limesitishwa tena kwa muda mfupi ili kutoa nafasi basi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuandaa wasifu wa mteule na kisha itarejea tena hapa.
Tamthilia nzuri zilizotafsiriwa kwa Kiswahili, katuni za watoto na makala mbalimbali zinazokuelimisha na kukuburudisha. Ni wakati wako sasa. Panua wigo wa biashara yako kwa kutangaza nasi.